Mara nyingine tena mtakumbuka tulikutana kwa mara ya kwanza ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2020. Wakati ule tumetangaza rasmi maombi haya ya kuomba nafasi ya kufanya biashara kwenye maeneo ya soko la Job Ndugai, lakini pia na stendi hii ya jiji la Dodoma kupitia mtandao. Lakini kwa nitumie tena fursa hii kwanza kwa upekee kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye ametuletea fedha Dodoma. Ukijumuisha miradi yote inayoendelea kutekelezwa hapa Dodoma, zaidi ya trilioni 1 inatumika. Lakini leo nizungumzie tu haya maeneo mawili ya msingi ambayo ndugu waandishi wa habari nimewaita. Mradi huu wa stendi hapa tulipo umegharimu takriban bilioni 24. Na soko pale Job Ndugai, soko kuu la Job Ndugai limegharimu zaidi ya bilioni 14. Lakini halikadhalika eneo kule la mapumziko Chinangali imegharimu takriban bilioni 1.9. Sasa utaona namna gani fedha hizi zote zimekuja kufanya uwekezaji Dodoma. Lakini upande wa barabara pamoja na kituo cha mabasi cha malori kule Nara imegharimu, ule mradi umegharimu zaidi ya bilioni 24. Halikadhalika kuna mradi wa maji taka pia na barabara umegharimu bilioni 19. Sasa fedha hizi zote zimekuja Dodoma. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya kuijenga makao makuu ya nchi yetu. Sasa tuende moja kwa moja kwenye soko la Job Ndugai. Katika mchakato huu wa upembuzi yakinifu, maombi yalikuwa takriban 1006. Maombi yenye viambatanisho yalikuwa 595. Maombi ambayo hayakuwa na viambatanisho sahihi, maombi yenye viambatanisho sahihi yalikuwa 595. Maombi ambayo yaliyokidhi vigezo kati ya haya yote 1006 ni 276 kwenye soko la Job Ndugai. Maombi yaliyoshindwa kukidhi vigezo yalikuwa takriban 730. Hivyo basi soko kuu la Job Ndugai limebaki na maeneo ya vizimba 281. Yaani bado tuna nafasi na tutatangazia tena Watanzania waombe tena. Lakini pia na mabucha, zile mabucha, kuna mabucha pale. Bucha zimebaki sehemu za biashara ya nyama au samaki, bucha 2. Lakini pia kuna sehemu zile za kupokelea mizigo zimebaki pia takriban 11. Kwa hiyo bado kuna nafasi, tutatangaza upya, kwa sababu hapa alifanikiwa kupata mmoja tu aliyo qualify, wengi hawakutuelewa, na nitatoa ufafanuzi leo wa kina ili watu wasikosee tena kwa maombi yao. Halikadhalika eneo la soko kuu na kituo kikuu cha mabasi hapa tulipo sasa, na ifahamike tu kwamba kituo hiki cha mabasi kikubwa Afrika Mashariki na Kati. Hapa ilipaswa kuwe na hii, ilipaswa hiyo airport. Kwa hiyo halikadhalika kwenye mchakato wa upembuzi yakinifu kwenye kituo cha mabasi maombi yalikuwa 1043. Maombi yenye viambatanisho yalikuwa 639, lakini viambatanisho sahihi yalikuwa tu 81, na waliokidhi vigezo walikuwa 81 hao hao, na maombi yalishindwa kukidhi vigezo yalikuwa 900 takriban 62. Nafasi zilizobaki wazi hadi sasa ni 42. Na hapa tena tutangaza na tutatoa ufafanuzi wa kina baadaye ili namna gani watu wanaweza kuomba wakunufaika na uwekezaji huu mkubwa uliofanywa na Mheshimiwa Rais hapa Dodoma. Maombi ambayo yatatangazwa upya ni pamoja na vizimba 33 upande ule wa kuingilia mabasi, maduka ya mita za mraba 36, yapo maduka 9, na haya yatahitaji watu watakao kuja kuomba kwa mara nyingine ya pili. Maeneo ya ofisi za mabasi, yani booking offices, ni 25. Halikadhalika, ndugu waandishi wa habari, tunapokwenda kuhitimisha, nadhani niseme haya yafuatayo kwamba sasa imefika wakati Kituo hiki cha mabasi kikubwa Afrika Mashariki kianze kazi, na soko letu kuu la Job Ndugai lianze kazi. Na ama kwa hakika Watanzania leo hii tunajua kwamba Watanzania baada ya mchakato huu nimeona namna gani Watanzania wako kisasa zaidi na teknolojia wanaijua. Tulikuwa na mashaka kwamba wengi wasingeomba, lakini maombi yalikuwa mengi kuliko vile ambavyo tumetarajia. Kwa hiyo bado tunaona nchi yetu, bado taifa letu na wananchi kwa ujumla wamekuwa na mwamko wa teknolojia, hasa hii ya mtandao na mawasiliano. Lengo kuu la kuwa na kituo cha mabasi na uwekezaji mkubwa uliofanywa hapa Dodoma ni kuhakikisha tunakwenda kuondokana na kero zinazotokana na kukosekana na kituo bora cha mabasi. Matarajio yetu kama jiji la Dodoma, ifikapo tarehe 30 mwezi Juni, hatutaruhusu basi lolote kupaki nje ya kituo hiki. Naomba nirudie hapo. Ifikapo tarehe 30 mwezi wa 6, hatutaruhusu basi lolote kupaki nje ya kituo hiki. Maana hakuna sababu. Tuna parking space hapa, tuna eneo la parking ya mabasi takriban 100. Baada ya kusema haya, namshukuru Mheshimiwa Rais kwa mara nyingine tena, na sitachoka kumshukuru kwa sababu kuna sababu ya kumshukuru. Mambo yanayofanyika nchini ni ya kushangaza dunia, makubwa mno, na nyinyi ni mashahidi, ndugu waandishi wa habari.